Habari za leo, mnaendeleaje? Alright, twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu siku ya leo. Kama una Biblia yako, fungua kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 19, tutasoma mlango wa 19 kwa sehemu na mlango wa 20 kwa sehemu. Mathayo mlango wa 19 kuanzia mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, mtu mmoja akamjia Yesu na kumuuliza, Mwalimu mwema, nifanye jambo gani jema? Nifanye nini ili au nifanye jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Mstari wa 17, Yesu akamjibu, mbona unaniuliza habari ya mema? Aliye mwema ni mmoja tu, lakini ukitaka kuingia uzimani zitii amri. Mstari wa 18, yule mtu akamuuliza, amri zipi? Yesu akamjibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Mstari wa 19 anasema, waheshimu baba yako na mama yako na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akasema, hizi zote nimezishika. Je, bado nimepungukiwa na nini? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, sema mkamilifu, nenda ukauze vitu vyote ulivyo navyo na hizo fedha wape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia hayo akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambia, itakuwa vigumu kwa mtu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tena nawaambia, ni rahisi zaidi kwa ngamia kupitia au kupita kwenye tundu la sindano kuliko mtu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake waliposikia haya walishangaa sana na kuuliza, ni nani basi awezaye kuokoka? Lakini Yesu akawatazama akawaambia, kwa mwanadamu jambo hili haliwezekani, lakini mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Mstari wa 27, ndipo Petro akamjibu, tazama, sisi tumeacha kila kitu na kukufuata, tutapata nini basi? Mstari ambao tuna base leo zaidi ni mstari wa 27. Ndipo Petro akamjibu Yesu, tazama, sisi tumeacha kila kitu na kukufuata, tutapata nini basi? Kuna wakati mambo ya kimungu huwa hayaleti maana au hayaeleweki. Tunamalizia series yetu ya Order in Chaos, utulivu katika vurugu. Kuna wakati mambo ya kimungu hayaleti maana kabisa kwenye maisha yetu. When God doesn't make sense. Anasema kwenye kitabu cha Isaya mstari wa 55 mstari wa 8, mlango wa 55 mstari wa 8 mpaka wa 9, anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo njia zangu zilivyo juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Tunaona katika kitabu cha Mathayo mlango wa 19, tunaona event ya Yesu akizungumza na huyu anaitwa kijana, lakini anatambulika pia kama tajiri. Anamfuata Yesu na maswali. Sasa sijajua katika context ipi umemsoma huyu tajiri, kwa sababu mara nyingi sana huwa tunamsoma kwenye context ya Injili na badiliko ambalo mtu anatakiwa nalo baada ya kumpokea Yesu. Lakini nataka nisubmit kwako perspective ya tofauti kwa siku ya leo. Anamfuata Yesu na anaanza na sentensi kidogo ambayo nikikuuliza swali, kwa nini Yesu anashangaa kuitwa mwema? Kwa nini Yesu anashangaa kuitwa mwema? Utasemaje? Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa kwa nini Yesu anamuuliza tena swali, kwa nini unaniita mwema? Aliye mwema ni Mungu peke yake. Kwa sababu huyu mtu anasubmit kwa Yesu kwamba nifanyeje au nifanye jambo gani jema ili nipate uzima wa milele. Na mara nyingi sana au mara zote kabisa, Yesu akiulizwa swali maana yake anajua nini? Anajua. Yesu akiulizwa swali anajua nini jamani? Anajua jibu, si ndio? Yesu anamjibu akijua nia ya huyu tajiri ni nini. Twende tu taratibu siku ya leo. Mwalimu mwema, nifanye jambo gani jema? Kwa hiyo wakati anamwambia mwalimu mwema, alikuwa hamaanishi kama sifa ya Yesu kuwa mwalimu mwema, na sehemu alikuwa anataka kumpeleka Yesu katika mtazamo wake yeye kama mwanadamu. Kwa hiyo anamwambia mwalimu mwema, nifanye jambo gani jema? Yesu anampa vitu vya kufanya. Usiue, usizini, usishuhudie uongo, heshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Mstari wa 20 unatuonyesha sasa wazi nia yake ilikuwa ni nini. Anamwambia Yesu, hivyo vyote mbona nimeshavifanya? Kwa hiyo wakati anakwenda kwa Yesu, alikuwa akienda kutafuta confirmation ya wema wake. Alikuwa akienda kutafuta uthibitisho wa yeye ni mwema kuliko hawa ambao wanawahubiria. Na ndio maana anamwambia jambo gani jema? Mwalimu mwema. Mwalimu mwema anamwambia cha kufanya, anasema hayo yote nimeshayafanya. Yaani hayo Yesu, hayo mbona nayaweza? Unajua kuna vitabia fulani ambavyo tunaweza tukavimudu tofauti tofauti. Ushakusikia mtu anasema yani yeye kwake kukutana na pombe sio issue, haimsumbui. Babangu alikuwa ananipa ushuhuda akasema alivyookoka mara ya kwanza alipata shida sana kuacha sigara. Yaani alikuwa akisikia harufu ya sigara anasema alisumbuliwa karibu wiki nzima. Ameokoka lakini alikuwa anajificha kuvuta sigara kwa sababu harufu ya sigara ilikuwa inafanyaje? Inamrudisha alikotoka. Si ndio eh? Kwa hiyo kuna tabia fulani kwa kila mtu tofauti tofauti vinakuwa vigumu, lakini kuna nyingine ni rahisi wewe kuzimudu. Na ukizimudu wewe unamwangalia mwingine kama sio. Tuko pamoja hapo eh? Ndio huyu context aliyoenda nao kwa Yesu. Ameenda kwa Yesu anataka kuonyesha confirmation tu kwamba Yesu, wewe unalolifundisha lote mwanangu mimi nishalimudu. Nyie si wema na wanafunzi wako wanahubiria Injili, mimi hapa hayo nimesha pasi, nimeshafuzu, I'm qualified. And then Yesu anamwambia kitu kimoja. Ukitaka kuwa nani? Nana na Biblia yake hapa au imeandikwa nyuma hapa? Mstari wa 21 niwekee.
Ukitaka kuwa mkamilifu. Tumeona neno mkamilifu limewasilishwa mara mbili before hapa. Mwema si mkamilifu. Alafu jambo jema ni jambo kamilifu, si ndio? Kwa hiyo Yesu anamjibu katika context ile ile aliyoulizwa nayo. Anamwambia ukitaka kuwa mkamilifu. Neno mkamilifu kwa Kigiriki ni neno telios, manake ni mtu ambaye amefuzu. Kwa maana nyingine ni kama mtoto amfuate baba yake amwambie baba, I'm grown. Yaani mimi nishafuzu, mimi nishakuwa mtu mzima, leo usinifundishe mimi, amfanyeje? I'm grown. Kwa hiyo Yesu akatumia neno telios, ukitaka kuwa mkamilifu au ukitaka kuwa hivyo unavyotuonyesha wewe huko, anamwambia hivi sasa, umefuzu kuua hauui, umefuzu kuzini hauzini, umefuzu kuiba hauibi, haushuhudii uongo, unaheshimu babako na mamako. Yesu anamwambia sasa, sikiliza, kama hivyo vyote unavifanya, nenda ukauze vitu vyote ulivyo navyo na hizo fedha uwape maskini, nawe utakuwa. Angalia Yesu anapomwambia sasa, amwambii nawe utakuwa mkamilifu, anamwambia nawe utakuwa na hazina mbinguni. Ukishamaliza hicho, njoo nifuate. Biblia inasema yule kijana aliposikia hayo akaenda zake kwa huzuni. Kwa sababu gani? Hapa itabidi tuongee wote. Akarudi kwa huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Lakini huyu ndo alisema kwamba yeye amefuzu, hazini tena, haui tena, hashuhudii uongo tena. Ila sasa Yesu anapomwambia anakwenda kumgusa pale ambapo panauma. Nimekwambia kuna tabia ambazo tunazimudu kila mtu. Nikimuuliza hapa, anasema mchungaji, mimi sigara hata unitupie 100 hazinifanyi kitu. Mwingine akiona tangazo la sigara hapo hapo anachanganyikiwa. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe jamani. Nahubiria watu leo, si ndio eh? Ehe. Kuna mtu tabia moja imemshinda, ila nyingine zote ambazo tunazifahamu amezimudu. Sasa Yesu hudili na sisi pale ambapo tunafikiri sisi ni wababe. Ndio alipokuwa anaanza kudili na huyu jamaa. Akamwambia sikiliza mwamba, kagawe. Alafu Yesu alivyo akumuuliza una pesa kiasi gani? Nimekwambia Yesu ukimuuliza swali tayari ameshajua jibu, si ndio? Anamwambia sasa, wewe mwanangu, wewe bingwa, sawa, nenda kauze kila kitu, alafu wape maskini, alafu ukishamaliza njoo nifuate. Biblia inatuambia akaondoka kwa huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Tunajua sasa andiko la mstari wa 23 kwamba ni ngumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa hebu tukae hapo kidogo. Mstari wa 18 niwekee tena. Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Tuishie hapo kwanza. Kwa hiyo maana Yesu alikuwa akisema, yani kuingia tajiri mbinguni ni kazi kuliko muuaji. Kuingia mbinguni kwa tajiri ni kazi kuliko kwa mzinifu. Lakini alikuwa anaweka kwenye context hii hapa, kile kitu ambacho wewe kimekushinda usipodili nacho, hicho kitakuwa kwazo kwa wewe kuingia mbinguni. Sasa wewe utajaza mwenyewe leo kipi ambacho hukimudu. Katika vile ambavyo unaweza kuangalia watu wengine ukaona kwamba mimi sielewi kwa nini Jonathan haombagi bwana, mimi sielewi kwa nini sijui Agai afungagi, mimi sielewi kwa nini sijui Esther atoagi. Natoa ni mfano, hao wote ni mfano tu, si ndio jamani eh? Kwa kuwashangaa wengine kwamba yani siwaelewi, sielewi kwa nini huyu hapa pombe namshinda, sielewi kwa nini huyu sigara namshinda, sielewi kwa nini umbea unamshinda. Alafu unajiangalia wewe umevimudu vyote, kuna kile ambacho una struggle nacho, however ni kidogo kiasi gani, Yesu anasema hicho kitakuwa kigumu sana kwako wewe kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na Yesu akiwa anafundisha, hili ni fundisho refu sana. Mwambie mwenzako ni fundisho refu. Kwa sababu hapa ndo anaanza. Na kama Yesu hapa ndo anaanza, na sisi tunafanyeje?
Na sisi ndo tunaanza. Mwambie mwenzako na sisi tunaanza. Anamwambia ni ngumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, tunalifahamu hilo. Mstari wa 25 wanafunzi wanamwambia Yesu. Kwanza Biblia inasema walishangaa sana. Kwa nini wanafunzi wa Yesu wanashangaa? Kwa sababu ya context ya mafundisho ya Yesu aliyokuwa anaanza kuyafundisha. Kwa sababu tayari wanaona utajiri wanalinganisha na muuaji, utajiri wanalinganisha na mzinifu, utajiri wanalinganisha na muongo. Kwa wao utajiri sio kitu kibaya. Sijui wangapi unafikiri utajiri ni kitu kibaya leo siku ya leo? Hamna, utajiri ni kitu kizuri. Si ndio jamani? Haya, kwa wote hatunyamazi, hatuongei, ndio au hapana? Utajiri sio kitu kibaya, mwambie mwenzako. Kila mtu anapenda pesa. Na wengi tumekuja hapa kwa sababu ya pesa. Yaani maana yake pesa ilituwezesha kuingia kwenye daladala, kuweka mafuta kwenye gari, kununua nguo tulizonunua, kununua mafuta tulionunua, si ndio jamani? Sabuni za kuogea, luku. Kwa hiyo pesa imehusika kwa sehemu fulani kwa wewe kuwa hapa, si ndio? Kwa hiyo maana yake si kitu. Kwa hiyo wanafunzi wanashangaa kwa context yako Yesu ya mafundisho. Kama hili fundisho unalolifundisha la utajiri na dhambi nyingine, anasema ni nani basi awezaye kuokoka? And then tunaendelea mstari wa 26. Yesu anawatazama anawaambia, kwa mwanadamu jambo hili haliwezekani, lakini mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Mstari wa 27 sasa Petro ndo anaanza na swali ambalo linatupeleka kwenye message yetu ya leo. Anasema, tazama Yesu, sisi tumeacha kila kitu. Sasa hapa kila kitu ni kitu gani? Tukirudi mstari wa 28, sisi tumeacha kila kitu, tumeacha uzinzi, tumeacha uuaji, tumeacha kushuhudia uongo, tumeacha kuiba, tunawaheshimu baba zetu na mama zetu. Sio hivyo tu Yesu, sisi hata mali zetu tumeziacha. Yaani Petro alichokuwa anakisema, Petro anamwambia Yesu, yaani umwamba amekimbia kwa sababu umemwambia auze kila kitu, sisi tumeacha nyumba zetu, tumeacha kila kitu Yesu. Yaani sasa Petro anaenda level nyingine ya huyu tajiri. Tajiri alikuwa anataka kuonyesha wema wake, Petro anataka kuonyesha sacrifice. Anamwambia Yesu, sisi tumekwenda over and above and beyond huyu mwamba. Sasa kama tumeenda above and beyond, sisi tunapata nini Yesu? Ushakumuuliza hilo swali Yesu? Hujawahi kumuuliza? Ah, wewe. Kila mtu amewahi kumuuliza kwa aina tofauti. Kuna vitu tumeviacha wote hapa. Kuna kitu umekiacha. Kuna dhambi ulikuwa na struggle nayo ukaiacha. Kuna njia za mkato umeziacha. Na saa nyingine hauoni reward, unaambia Yesu, vyote hivi nimeviacha, ninapata nini? Sasa baada ya hapo Yesu sasa anaanza ujumbe wake kwa wanafunzi wake. Anawaambia, kwa maana, hii ni mlango wa 20 mstari wa kwanza. Ili upate context kamili, zamani Biblia ilikuwa iandikwi kwa milango wala mistari. Yaani Mathayo mlango wa kwanza haikuwepo. Ilikuwa Mathayo kama barua moja. Kwa hiyo tunapotoka mstari wa 27 kwenda mlango wa 20 mstari wa kwanza, hivyo vyote vilikuwa ni kitabu kimoja. Kwa hiyo Yesu anaendelea mstari wa kwanza mlango wa 20, anasema kwa maana. Sasa hapa anamjibu Petro. Petro amemuuliza Yesu, tutapata nini sisi ambao tumeacha kila kitu? Anamwambia kwa maana ufalme wa mbingu unafanana. Come on somebody. Yaani Yesu anajibu tofauti kabisa na swali la Petro. Na mtu mwenye shamba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri vibarua kufanya kazi katika shamba lake la mizabibu. Mstari wa pili, baada ya kukubaliana na hao vibarua kuwalipa ujira wa dinari moja kwa siku, akawapeleka kwenye shamba la mizabibu. Mnamo saa 3 akatoka tena. Tunaona mstari wa kwanza amesema alitoka alfajiri. Alfajiri tunaambiwa ilikuwa around 6 am, saa 12 asubuhi. Mstari wa 3 wanasema saa 3, yote ni asubuhi bado.
Akatoka tena akawakuta wengine. Hao ni nani hawa? Vibarua sasa wa zamu nyingine wamesimama sokoni bila kazi. Kama una Biblia yako unaweza uka highlight hiyo bila kazi, itakusaidia baadaye. Mstari wa 4 akawaambia, ninyi nanyi nendeni mkafanye kazi katika shamba langu la mizabibu, nami nitawalipa chochote kilicho haki yenu. Hivyo basi wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6. Tumeanza alfajiri, tumekuja saa 3, sasa hivi saa ngapi imefika? Saa 6. Bado uko na mimi eh? Haya. Saa 6 na pia saa 9 akafanya vivyo hivyo. Maana yake hao wote anakubaliana nao ujira wa kwenda kulima kwenye shamba lake la mzabibu. Mstari wa 6 anasema mnamo saa 11, andika saa 11 hapo, pigia mstari. Sema saa 11. Akatoka tena akawakuta wengine bado wamesimama bila kazi. Akawauliza, kwa nini mmesimama hapa kutwa nzima pasipo kufanya kazi? Wakamjibu, ni kwa sababu hakuna yeyote aliyetuajiri. Hiyo pia unaweza uka highlight kwenye Biblia yako kwa wale ambao mna Biblia. Akawaambia, ninyi nanyi nendeni mkafanye kazi katika shamba langu la mizabibu. Mstari wa 8, ilipofika jioni, yule mwenye shamba la mizabibu akamwambia msimamizi, waite hao vibarua na uwalipe ujira wao, ukianzia na wale walioajiriwa mwisho, hao ni wa saa 11, na kuishia na wale walioajiriwa kwanza, hawa ni wale wa alfajiri saa 12 asubuhi. Wale vibarua walioajiriwa saa 11 wakaja, na kila mmoja wao akapokea dinari moja. Hivyo wale walioajiriwa kwanza walipofika walidhani, sema walidhani, walidhani watalipwa zaidi, lakini kila mmoja wao pia alipokea dinari moja. Walipoipokea wakaanza kulalamika dhidi ya yule mwenye shamba wakisema, hawa watu walioajiriwa mwisho wamefanya kazi kwa muda wa saa moja tu, nawe umewafanya sawa na sisi ambao tumestahimili taabu na joto lote la mchana kutwa. Yule mwenye shamba akamjibu mmoja wao, rafiki, sija kudhulumu. Je, hukukubaliana nami kwa ujira wa kawaida wa dinari moja? Chukua ujira wako na uende. Mimi nimeamua kumlipa huyu mtu aliyeajiriwa mwisho kama nilivyokupa wewe. Je, si haki ya kufanya sina haki ya kufanya kile nitakacho na mali yangu mwenyewe? Au unaona wivu kwa kuwa nimekuwa mkarimu? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Nimeanza kwa kukuambia kwamba kuna wakati mambo na baraka na mipango ya kimungu haileti au haieleweki katika mtazamo wa mwanadamu. Yesu anatuonyesha ufalme wa Mungu ni nini. Petro anamuuliza Yesu, tumeacha kila kitu. Sijui wewe umeacha nini? Sijui umesacrifice kitu gani katika maisha yako na ukaamua kujiweka wazi kwa kila mtu, kama ni kazini, kama ni kwa ndugu jamaa na marafiki, kwamba mimi ninamfuata Yesu. Maanake kuna vitu umeviacha, kuna njia nyingine ambayo unaishi na aina ya lifestyle yako imebadilika. Maanake kuna sacrifice umeitoa kwenye maisha yako. And then swali lako ni kwamba faida ya kumfuata Yesu ni nini? Nikikuuliza swali siku ya leo, kwa wewe ambaye uko mahali hapa, faida ya kumfuata Yesu kwako ni nini? Huna haja ya kujibu swali kama la kwenye mtihani, 1 jumlisha 1 ni 2. Unaweza ukasema kile ambacho unafikiri ni faida. Sio lazima iwe kwako. Inaweza kuwa ni faida ambayo umeiona kwa mtu ambaye anamfuata Kristo. Faida, nikikuuliza, ya kuacha kila kitu kwa maana ya kubadilisha njia zetu za zamani na kumfuata Yesu ni nini? Utaniambia nini leo? Faida ya kumfuata Yesu. Moja, mbona kila mtu anaijua. Pastor Jonathan amesema upesi sana. Uzima wa Wewe nikikuuliza faida ya kumfuata Yesu utasema nini? Hapa natuonyesha kwamba Petro alikuwa na akili sana kuuliza hili swali. Alikuwa rohoni sana. Alikuwa anatusaidia sisi pia ili tujue faida za kumfuata Yesu ni zipi. Yesu sasa anamwambia faida ya kumfuata Yesu, anaanza kuifafanua na anaiweka katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unafanana na mwenye shamba. Biblia inatuambia Yesu anatoa mfano wa mwenye shamba ambapo alikwenda barabarani au alikwenda mtaani kuchukua watu ambao watafanya kazi kwenye shamba lake. Na kwa context ya wakati huu ni kwamba watu waliokuwa wakichaguliwa mapema walikuwa watu wenye nguvu, vijana, si ndio? Hata wewe kama unataka, una site yako unajenga gai, si ndio? Unajenga ile studio yako ya kimataifa, si ndio? Unakwenda somewhere anakuambia bwana, ukitaka watu wakuja kusafisha, kuweka landscaping hapa, nenda sehemu fulani. Uweze kwenda kumchagua mtu ana miaka 60 hata kama anataka kazi. Utaanza na wale ambao wana nini? Kwa saa 12 waliwafuata watu ambao wanajimudu wenye nguvu, wakachukuliwa kwanza saa 12. Kwa standard ya nguvu za watu ilikuwa inaendana na muda. Saa 12 ndo walikuwa wenye nguvu, yani wale wenyewe wale ukimuona unasema umwamba tofali 6 na peke yake. Wakachukuliwa. Saa 3 wakaenda wakakuta little bit less than wa saa 12 wakachukuliwa. Saa 6 mchana wakakuta kidogo less, labda neno nene kama pastor hapo, wakachukuliwa. Saa 9 wakakuta wale jamaa ambao wanakunywa kahawa. Sasa hawa labda imepungua buku tu kwa siku. Kwa wanasikilizia tenda. Saa 11 ndio ile shift ile sasa, wale jamaa ambao kama wanataka kurudi nyumbani lakini anayelala huko wakachukuliwa. Kitu cha ajabu nataka ukione ni kimoja. Kundi la pili wakati wanaulizwa, Biblia inaandika inasema walikuwa wamesimama, Kiingereza nasema walikuwa idle. Ukiona saa 9 saa 11 Biblia inasema Yesu anapowauliza, yule Bwana anapowauliza wanasema hakuna aliyetuajiri. Yaani maana yake ni kwamba hatukuulizwa kwenda kufanya kazi. Maana yake ni kama vile tulionekana kidogo bado hatu qualify. Anyways, pamoja na kwamba haya makundi yalikuwa tofauti, pamoja na kwamba kuna baadhi walijiona walikuwa qualify, lakini ilipofika sasa muda wa malipo, Biblia inatuambia yule mwenye shamba akasema niitieni wa saa 11 jioni kwanza. Wakaitwa saa 11 jioni, wakapewa dinari moja. Wakaitwa saa 9 mpaka wale wa saa 12 kupewa malipo yao. Sasa tunaanzia hapo kwa sababu ndio msingi wa neno letu la leo. Petro anasema nimeacha kila kitu, nimekufuata, nitapata nini? Isaya 55 anatuambia Mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo njia zangu zilivyo juu sana kuliko mawazo yenu. Kama unaandika pointi yetu ya kwanza, inasema kwamba Mungu hatendi kwa kufuata mtazamo au kipimo chetu cha usawa. Kuna neno tunatumia Kiingereza limekaa vizuri zaidi, linasema fair, that's not fair. Kiswahili tunaweza kusema hujanitendea haki. Mstari wa 12 anasema hawa watu walioajiriwa mwisho wamefanya kazi kwa muda wa saa moja, nawe umefanya sawa na sisi. Yaani yeye anamwambia yule tajiri, how dare you, unawalipa the same amount ambayo ni kama tu, yani ni it's a joke. Lakini ukirudi nyuma, kila mtu aliyeajiriwa, Biblia inatuambia waliagree malipo ya dinari moja. Lakini inaelekea pia hizi negotiations zilifanyika tofauti. Wakati anafanya negotiation na watu wa saa 12 asubuhi, wa saa 11 jioni walikuwa hawapo. Kwa kila mtu wakati anakubali malipo, alikubali katika kundi lake binafsi. Kwa hiyo sasa tunaanza kujibu swali la Petro, nikiacha kila kitu Yesu nitapata nini? Jambo la kwanza inabidi ujue, Mungu hatendi kwa kufuata mtazamo wetu wala kipimo chetu cha usawa. Pointi yetu ya pili, nyakati tofauti za baraka hazimaanishi Mungu anakuona kwa thamani ya tofauti. Different timelines don't mean different value. Kitu kimoja ambacho nitataka nikae leo kwa muda kidogo. Kila mtu akishaokolewa, mara nyingi tunafikiri tumeanza safari ya kwenda mbinguni, lakini bado ni safari ya sanctification, ya kutakaswa. Lakini sio hivyo tu, ni safari ya kumjua Mungu. Kila mtu akishaokolewa. Lakini zaidi sana ni safari ya mahusiano na Mungu peke yako. Mwambie mwenzako, ni safari ya mahusiano na Mungu peke yako. Challenge kubwa kuliko zote. Tumekuwa na kundi la kwanza, au ni kundi la kwanza limekuwa kama mtu mmoja, kundi la pili kama mtu mmoja, alafu kundi la tatu ndo tumekuja kwa vibarua. Kundi la kwanza alikuwa yule tajiri ambaye yeye alikwenda kwa Yesu kwa kutaka kuconfirm wema wake. Alafu tunakuja kwa Petro ambaye yeye anamshangaa tajiri kwa kushindwa kusacrifice mali zake, lakini anaswali, mimi sasa Yesu nikifanya tofauti na yule tajiri nitapata nini? Kwa hiyo Petro anaanza kutuonyesha comparison ambayo tunaanza kuijenga baada ya kuokoka. Comparison ambayo tunaanza kuijenga baada ya kuokoka. Na hii comparison huja wapi? Comparison huja pale tunapokuwa na maswali magumu kwenye maisha yetu. Kujilinganisha kunaweza kukageuza baraka kuwa mtego katika maisha yako. Comparison has the power to turn a blessing into a burden. Watu, ngoja ni hesabu sasa. Saa 12 asubuhi mtu wa kwanza, saa 3 mtu wa pili, saa 6 mtu wa tatu, saa 9 mtu wa nne, saa 11 mtu wa tano. Now, sina nitakachokifanya, lakini kisikilize kwa makini. Mtu wa kwanza saa 12 asubuhi amepewa 10,000. Mtu wa pili saa 3 asubuhi amepewa 10,000.
Mtu wa tatu saa 6 amepewa 10,000. Mtu wa nne saa 9 amepewa 10,000. Mtu wa tano saa 11 amepewa. Na huo ni mtazamo wangu mimi na wewe. Nikiangalia kwa upesi sana, that is not fair, si ndio? Tungeweza kumwambia Yesu kabisa, hujanitendea haki. Lakini naomba univumilie kidogo siku hii ya leo. Siku zote Yesu anapotoa, hatoi ili tu mimi nikishike kile alichonipa, nikae nacho, niridhike, niishie hapo. Yesu hutoa ili sisi tuzidishe. Cha kwanza. Cha pili, hutoa ili yeye atukuzwe. Cha pili. Cha tatu, hutoa kwa sababu yeye ni mpaji, anatupenda. Sijui kama unanielewa asubuhi ya leo. Kwa hiyo Yesu anapotoa hatoi kwenye context ambayo hawa watu wa shamba walikuwa wakiangalia. Na ndio maana sasa watu watatu wanaweza wakawa na magari, lakini watu wawili wakawa wanasema it's not fair. Kwa nini huyu anaendesha VX, mimi naendesha Vitz? Watu watatu, kila mtu anaweza akawa na ndoa, lakini mmoja akasema, mchungaji, mimi nimekaa miaka 10 sina mtoto. Kwa nini hawa wameoana sasa hivi wana mtoto? Kwa nje vitu vinaonekana viko sawa, na Mungu aliyekupatia yeye anajua kwa nini ametoa na kwa nini kuna delays kwenye maisha yako. Lakini katika context yako unaangalia katika face value ya kile Mungu alichokupa. Kwa hiyo unalinganisha baraka yako na baraka ya mwingine. Kwa sababu hiyo una devalue baraka ambayo Mungu amekwisha kupatia. Kwa sababu baraka yako sio baraka tena kama Jonathan amebarikiwa kuliko wewe. Sijui kama unanielewa siku ya leo. Ndoa yako haina maana tena kama yule pale amepata mapacha na mimi mtoto wangu alifariki. Haina maana tena. Chochote ambacho Mungu amekupatia kinakosa maana unapokichukua na kukiingiza katika midhani au mizani ya kulinganisha. Na ndio maana mara nyingi Mungu hutupa vitu kidogo kidogo, au saa nyingine hutunyima kwa muda, kwa sababu anajua mioyo yetu. Tunaimbaga, unaimbaje ule, tujua tu dhaifu, si ndio? Maombi yasikia. Au umekaa vizuri sana, udhaifu afu maombi. Unaendaje ule wimbo Gideon? Kila mtu ameusahau.
Yesu kwetu ni rafiki.
Ni rafiki ambiwa haja pia. Ehe. Tukiomba maombi, chorus inaendaje? Twajikosesha, twajitweka vibaya. Yaani wimbo unahubiri mahubiri kabisa wewe. Kwamba tukimwomba Mungu. Comparison has the power. Kujilinganisha kuna nguvu ya kugeuza baraka kuwa mzigo. Utanotice kitu kimoja ambacho nguvu ya comparison imefanya kwenye huu mfano. Pesa ilikuwa ni ile ile, si ndio? Haikubadilika au haikubadili thamani yake, lakini mtazamo wa wale waliopokea ulibadilika. Mtazamo wa waliopokea ulifanyeje? Ulibadilika. Najua wewe unaweza kuwa kwa sababu mchungaji, mimi sikuelewi kwa sababu mimi sikumwambia Mungu that's not fair. Umeshawahi kumwambia Mungu hujanitendea haki? Tushamwambia sana. Na tunamwambia kwa nia njema, lakini tunajua nia njema haiwakilishi mapenzi ya Mungu.
Tunamwambia kwa nia njema kabisa kwamba Mungu, hichi hapa hujanitendea haki. Na inawezekana, ngoja nitakwambia, tutaenda kwenye andiko mbele hapa. Na sisemi kwamba tukimwambia Mungu hivyo sisi ni wenye dhambi, hapana. Kila mtu anapitia kitu tofauti na kuna watu wanapitia vitu vigumu zaidi. Hata kwenye Biblia tunamsoma Ayubu. Ayubu yuko peke yake. Hakuna mtu mwingine kama Ayubu kwenye Biblia. Na Ayubu alichokipitia hakustahili. Sijui tuko pamoja? Yaani Ayubu kwanza amekipitia alichokipitia kwa sababu ya ukamilifu wake. Sijui kama unanielewa. Yaani Ayubu shetani anaenda anamwambia Mungu, oya, yule mwamba anajifanya mkamilifu sana. Ye Mungu anamwambia ndio, hakuna mtu ananipendeza kama yule. Imagine that. Kwa sababu hiyo jamaa anapigwa na kitu kizito. Kwa hiyo kuna wakati kweli kabisa tutamwambia Mungu hujanitendea haki, na kweli tulichokipitia ni kigumu kabisa. Na unaweza kumwambia Mungu yani sijui kama mwaka huu kuna mtu amepitia nilichopitia. Unaweza kawa ni kweli kabisa. Lakini bado Mungu atakwambia what I've done is fair. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana mamlaka ya kuamua anachotoa au anachokupa. Nini atakupa na wakati gani atakupatia. Hiyo ni mamlaka ya kimungu ambayo hatuna jinsi ya kuipinga. Anatoa nini kwako, anakupatia nini na wakati gani, hiyo ni mamlaka ya kimungu ambayo peke yake anastahili. Hatuwezi tukamuuliza Mungu kwa nini umenipa ulichonipa kwa wakati huu. Yeye ni Mungu na anasema hivyo kwa sababu anafahamu kipimo cha mioyo yetu cha kupokea na kustahimili zile baraka ambazo ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mstari wa 20, mlango wa 20 mstari wa 15 anasema, je, sina haki yangu kufanya kile nitakacho na mali yangu mwenyewe? Kwa sababu Yesu amesema huu ni mfano wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huyu mwenye shamba tunamchukulia kama nani? Kama Mungu, si ndio jamani? Ehe. Kwa hiyo mwenye shamba anauliza mstari wa 15, je, sina haki yangu kufanya kile nitakacho na mali, au unaweza ukaweka baraka yangu mwenyewe? Habakuki mlango wa kwanza mstari wa 2 mpaka wa 3. Habakuki mlango wa kwanza mstari wa 2 mpaka wa 3. Na Mungu anasema, E Bwana, hata lini nitakuomba msaada lakini wewe usikilizi, au kukulia udhalimu lakini hutaki kuokoa? Mstari wa 3, kwa nini unanifanya nitazame dhuluma? Kwa nini unavumilia makosa? Uharibifu na udhalimu viko mbele yangu, kuna mabishano na mapambano kwa wingi. Habakuki anamuomba Mungu kwa sababu kipindi hiki Mungu anatumia taifa lisilomjua yeye kuadhibu Waisraeli. Na Habakuki anamwambia Mungu, this doesn't make any sense. Sisi tumekukosea ni kweli, tumekutendea dhambi ni kweli, lakini kwa unamtumia mwenye dhambi kutuadhibu sisi, tutasema that's not fair, si ndio? Mungu hujanitendea. Na ana haki kumwambia Mungu kwamba kama unatuadhibu sisi kwa kutukosea, kwa kukukosea wewe, basi ungetuadhibu na mtu mtakatifu. Lakini Mungu anatumia waovu wengine kuadhibu taifa la Israeli. Kuna wakati mambo ya Mungu hayaleti maana katika maisha yetu. Kuna wakati mipangilio ya Mungu katika maisha yetu haileti maana, kwa sababu mpangilio unaonekana kama vurugu. Lakini unakuta saa nyingine Mungu anatumia mpangilio wake kuexpose what is chaos in our lives. Ukimwangalia yule tajiri wa kwanza, anaonekana kabisa anapokuja kwa Yesu ni mtu ambaye maisha yake yako sawa.
Sababu series yetu tunasema ni order in chaos. Lakini Yesu anatumia kutuonyesha kwamba saa nyingine kwa nje maisha yetu yanaweza kaonekana yako sawa na yana mpangilio, lakini kuna chaos ambayo imejificha ndani yetu. Na ndio maana akatumia mfano wa kitu ambacho yeye yule tajiri kinamshinda kusema hiki hapa mwanangu, hata ngamia ataingia kwenye tundu la sindano, lakini sio wewe. Kwa sababu we can organize ourselves kwa nje. Tunaweza tukapangilia maisha yetu vizuri na kwa nje tukaonekana tuko smart sana, tunampenda Mungu sana, lakini kuna chaos ndani kina vurugu. Yule bwana anapokuja kwa Yesu anaanza na sentensi nzuri sana, mwalimu mwema. Ukisoma kwa upesi utafikiri anamfagilia Yesu, lakini anampanga. Mwalimu mwema, afu anasema nifanye jambo gani jema? He's setting himself up kuonekana kwamba mwanangu mimi niko vizuri kuliko hawa. And then Yesu anafichua wema wake, lakini anafichua pia udhaifu wake. Yesu anajua kabisa huyu jamaa ameshinda uzinzi, ameshinda zile dhambi tunasema dhambi kubwa zote. Kwa Yesu sasa anamset up jamaa, anamwambia ukitaka kunifuata, ukitaka kwenda mbinguni, acha 1 2 3 4 5 6 7 8. Sasa mwalimu mwema, hayo mambo tayari nilishaachaga. Yaani hivyo vitu mimi shamaliza. Anamwambia fresh, kauze kila kitu. Kila kitu. Na hii haikuwa kuhusiana na pesa. Yesu alikuwa hataki huyu mtu awe maskini. Sababu pia ile andiko nalo tukalichukua tukachakachua, kwa sababu ukifika hapa kanisani nakwambia leo ni siku ambayo inabidi kila pesa kwenye akaunti yako iache HopeCity, kwa sababu neno limesema ukauze kila kitu uachie. Hiyo ni out of context, si ndio? Yesu hakuwa anataka kumfilisi. Yesu alikuwa akifichua chaos iliyokuwa moyo ndani ya moyo wake. Na kila mtu ana kitu chake ambacho Yesu akimwambia nenda kaache mwanangu, wote tunasusa. Kila mtu. Mwamba kaambiwa hajajibu tena, yani Biblia inasema kaondoka kwa huzuni sana. Kila mtu pamoja na mchungaji leo hii, kuna kitu Yesu akiniambia acha hiki hapa, kaondoka kwa huzuni sana. Sana. Kuna kitu ukiambiwa acha na Roho wa Mungu sio kitu kirahisi. Sio kitu kirahisi. Kwa sisi wanaume kusema nisamee kule nyumbani sio kitu kirahisi. Unajua, nilikosea. Sawa. Tumemaliza? Tumemaliza. Kila mtu ana kitu chake ambacho kwake kinamshinda kufanya. Swali nikuulize leo, je, Roho wa Mungu anapokuambia sasa hivi, au niseme yule mtu mmoja, maana wengine wanaweza kuwa walishafaulu zamani. Roho wa Mungu anapokuambia wewe mtu mmoja, hiki hapa mwanangu, hiki, hata ngamia anaingia kwenye tundu la sindano, lakini wewe utoboe uzima wa milele. Utaacha au utaondoka kwa huzuni sana? Utasikiliza neno la Mungu au utamwangalia mtu mwingine kama wale jamaa walikuwa wanapewa ujira? Mchungaji, wale kule mbona wamebarikiwa zaidi kuliko mimi? Au mchungaji, wale kule wamebarikiwa ndo maana wale wanakusikiliza. Wale saa 11 wale wamependelewaga. Sisi huku asubuhi mchungaji tunapigika zaidi, tunakaa kazini kuliko wale. Na ndio maana hata maombi siwezi kufanya. Mimi toka saa 12 niko kazini. Wale wengine Mungu shao marahisi sana. Ukiambiwa na Roho wa Mungu, this is what you have to do, what would you do? Utafanya nini? Warumi 11:33, au nianze kwanza kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema twataabika kila upande, lakini hatuangamizwi. Twaona wasiwasi, lakini hatukati tamaa. Twateswa, lakini hatuachwi. Twatupwa chini, lakini hatupondwi. Mstari wa 17 anasema maana dhiki yetu nyepesi, sema dhiki yetu nyepesi, iliyo ya muda mfupi tu, yatuandalia utukufu wa milele uzidio kwa kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Warumi 9:20 mpaka 21 nasema nini? Lakini ewe mwanadamu, u nani wewe ushindane na Mungu? Je, kilichoumbwa chaweza kumwambia yeye aliyekiumba, kwa nini umeniumba hivi? Je, mfinyanzi hana haki ya kufinyanga kutoka bonge moja vyombo vya udongo, vingine kwa matumizi ya heshima na vingine kwa matumizi ya kawaida? Comparison can make you resent the very thing you once prayed for. Nafikiri nitakaa hapo kidogo wakati namaliza. Mfano wa kwanza wa mtu ambaye alifikiri ni mwema. Mfano wa pili, Petro anasema tutapata au tumepata nini kwa sababu tumekuacha tunapata nini? Mfano wa tatu unakuja kutuonyesha jinsi gani yale ambayo tumeyataka kwa muda mrefu, tusipokuwa makini tunakuta tunatupa baraka za kimungu kwenye maisha yetu. Wale watu wa saa 12 asubuhi, wakati yule mtu wa shamba anawauliza wakiwa peke yao, unaanza kufanya kazi saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, nikulipe shilingi ngapi? Walisemaje? Dinari. Tuko pamoja? Namaliza. Wakamwambia bwana shamba dinari, wakaingizwa shambani. Akaanza negotiation na kundi la pili la saa 3 asubuhi. Na shamba wapi? Kiluvya. Kuna watu tayari wako kule wameshaanza kulima. Walipa shilingi ngapi? Sio hiyo, sio juu yako. Nyie mnataka shilingi ngapi? Wa saa 3 asubuhi. Wakasema dinari. Tuko pamoja hapo eh? Saa 6 mchana wakaulizwa tena, tukulipe kiasi gani kwenye shamba langu lile la Kiluvya? Kuna wengine wameshaenda tayari. Wanalipwa shilingi ngapi? Hiyo haikuhusu. Na paraphrase. Kwa sababu lazima mtu atauliza. Ukienda kutafuta kazi, si ndio jamani? Huwa unauliza hii position wanalipa shilingi ngapi? Wanakuuliza wewe unataka tulipwe shilingi ngapi, si ndio jamani? Na mara nyingi wakikuuliza ujue yule mwamba aliondoka alikuwa analipwa hela nyingi kuliko wewe. Sasa wanajua huwezi kukadiria hela ya aliondoka. Kwa wanakuuliza wewe unataka ulipwe shilingi ngapi? Mimi nataka bilioni 2. Au unataka bilioni 2. Wanakusainisha fast. Ujue wakikusainisha ujue hela ndogo hiyo. Yaani ukiona unapewa karatasi za kusaini fast ujue hela ni. Kwa maana yake mara nyingi kuna mtu mmoja alinifundishaga, alienda kuomba kazi. Alipofika pale akataja hela ya juu sana. Ilikuwa kama milioni 7 hivi. Yule jamaa akamwambia milioni 7 nikulipe? Akamwambia sasa mimi nilikotoka ndo nilikuwa nalipwa hiyo. Akamwambia sitakulipa 7 ila nitakulipa 5. Nitakulipa ngapi? Lakini wakati anaenda kwenye interview akili yake alikuwa anafikiri atapewa hizi. Na kufundisha negotiation skills sasa. Hii ni ya bure hii, hutalipia chochote. Yeye wakati anaenda kwenye interview alifikiri atalipwa laki milioni 3. Lakini alipofika akasema ngoja nijaribu tu mazingira hapa. Akasema nataka milioni 7. Jamaa akamwambia sikulipi 7, nakupa 5. Akafikiri discount kubwa 2. Kwa anampa 5, kumbe ameongeza 2. Tuko pamoja hapo eh? Kwa hiyo saa 6 nao wakaulizwa tuwalipe shilingi ngapi? Wakasema dinari ngapi? 1. Twende taratibu tunamaliza. Mwambie mwenzako tunamaliza. Wa saa 9, wa saa 6 wako shambani wanafanya kazi.
Wa saa 9 wakafatwa. Hey, unajua je, mmekaa masaa machache hapa, saa 9 tuna masaa machache kwenda kazini. Tuwalipe shilingi ngapi? Wakasema dinari ngapi? Wa saa 11. Come on somebody. Mimi naomba Mungu anipe neema kuwa mtu wa saa 11 katika jina la Baba na la Roho Mtakatifu. Hoja nielewa, kwa sababu wa saa 11 alisema dinari moja na anafanya kazi saa hii. Yule alikuwa anajua anachokitaka sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku wote wakawa wamenegotiate dinari hii. Shida ya comparison inakuja hapa. Wewe umeenda kwa Mungu kumwambia Mungu naomba dinari hii. Kwa hiyo Mungu amekupa dinari moja. Alafu Agai ambaye ameokoka jana kapewa dinari moja, una mind. Lakini wewe dinari moja ilikuwa maana sana mpaka Agai alipopewa dinari moja nyingine. Yaani dinari moja ilikuwa haina shida kabisa kwako. Nikiweka katika lugha ya sasa hivi, kama Mungu amekupatia kazi labda unalipwa milioni 3 au 4 au 5, hiyo milioni 4 au 5 haina shida mpaka utakaposikia kwamba Gideon amepata kazi analipwa milioni 15. Asa Gidi bwana, Gidi mbona ana bachelor moja, mimi nina masters mchungaji Aribi, naona kama si fair. Lakini wakati huo naomba, hicho ndicho ulichokiomba. Kwa nini unabadilisha gia angani kwa Mungu? Kwa sababu mwingine amebarikiwa tofauti. Baraka yako haijabadilika, majibu yako ya maombi hayajabadilika. Kilichobadilika ni kwamba mwingine amebarikiwa kuliko wewe. Unaona shida yetu ilipo hapo eh? Baraka ni ile ambayo ulimuomba Mungu. Hitaji lako ni lile ambalo umeomba Mungu na Mungu amekujibu sawa sawa na mapenzi yake kwa kadiri ya utajiri wake. Kwa muda wote ulikuwa unaishi sawa kabisa kwenye nyumba ulikuwa unaishi. Yaani ile nyumba ulienjoy na ukapiga picha na ukapostia na tukaiona. Shida ikaja kwamba kuna mtu pia kaja Hope City kakaa wiki amejenga ghorofa zuri kuliko la kwako. Unaona wanadamu tulivyo. That was the problem and that is the problem. Kwamba una cancel yale maombi ambayo Mungu alikujibu na vile vitu ambavyo ulivihitaji katika maisha yako, kwa sababu Biblia inamtaja yule mtu wa saa 12 asubuhi. Kwa Kiingereza imesema, kwani kwa sababu jicho lako ni ovu nibadilishe utoaji wangu? Kwa sababu anasema hivi, kwa sababu wewe una wivu nibadilishe utoaji wangu kwa sababu ya moyo wako. Sijui kama unanielewa asubuhi ya leo. Na neno Yesu alitumia neno moja la hatari sana. Anamuita yule mtu asubuhi rafiki. Mtu mwingine alimuita rafiki nani? Yuda, wakati anaenda kumsaliti Yesu. Kasome. Yuda anapoenda kumsaliti Yesu, Yesu anamuita. Na mtu ambaye ana kinyongo na wivu wa baraka mtu mwingine, Yesu anamuita. Kwa hiyo manake huyo na Yuda ni. Ila sasa hata pale wakati mambo ya Mungu hayaeleweki, when God doesn't make sense in our lives, bado tunahitajika kurudi kwake na kumwambia Mungu, tengeneza moyo wangu, kuna kitu hakiko sawa. Nilifikiri mimi ni mwema, mwalimu mwema. Nilifikiri mimi nimefanya kila nilichotakiwa kukifanya, lakini kuna kile kitu kimoja ambacho kitanikosesha ufalme wako. Mungu, ninaomba udili nacho. Tunarudi kwa yule mtu wa kwanza sasa, ambaye alikwenda kwa Yesu akiamini kabisa kwamba kila kitu kwenye maisha yangu nimefanya, kila kitu kwenye maisha yangu kiko sawa. Lakini tunaona kabisa neema ya Mungu ilivyo kwa kila mtu. Neema ya Mungu ilivyo kwa kila mtu. Biblia inasema Mungu hana upendeleo. Na ndio maana neema tafsiri yake ni upendeleo tusio stahili. Siku ya leo nataka kuiangalia neema ya Mungu kwa utofauti. Angalia neema ya Mungu hivi. Pale ambapo mwingine anafanikiwa na kubarikiwa kuliko wewe, Jifunze kufurahia. Angalia ile kama neema ya Mungu kwake. Sijui kama unanielewa asubuhi ya leo. Ili Mungu azidishe baraka yake katika maisha yako, ile baraka ya mtu mwingine ambapo Mungu amempa zaidi yako, au unafikiri ni upendeleo zaidi katika maisha yake, chukulie ile kama neema ya Mungu. Mwambie nakushukuru Mungu kwa ajili ya neema yako katika maisha ya Gideon. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya neema yako katika maisha ya Jonathan. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya neema yako kwa maisha ya fulani. Ili maombi yale ambayo umemwomba Mungu, lile hitaji la moyo wako usilibatilishe kwa kujilinganisha na mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu nakushukuru. Ni jambo gumu, sio rahisi. Kila mtu anahitaji ambalo yeye hajapata lakini mwingine amepata. Na in reality wote tutasemaje? Mungu hujanitendea haki. Si ndio jamani? In reality tutasema this is not fair. Na tunajua kabisa Mungu hapendelei. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapomaliza asubuhi ya leo, nataka tu nikutie moyo kwamba tusifikiri kwamba tutafahamu mchakato wa kimungu maishani mwetu. Ni ngumu sana kujua mchakato wa kimungu. Tunaweza tukaijua baraka. Baraka gani Mungu anataka kutupatia, labda maombi ya baraka tunazohitaji, lile hitaji ambalo nimemwambia Mungu, tunaweza tukalijua au tuka-anticipate kuona baraka fulani ikianza kuchipua katika maisha yetu. Lakini hatutaweza kujua mchakato wa kiroho. We have to submit to spiritual process ambayo Mungu atatupitisha kutufikisha kule anakotaka tuende. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama pale ulipo mchana wa leo. Anasema twataabika kila upande, lakini hatuangamizwi. Twaona wasiwasi, lakini hatukati tamaa. Twateswa, lakini hatuachwi. Twatupwa chini, lakini hatupondwi. Kila mtu atapitia vurugu fulani na ya aina fulani kwenye maisha yake. Some type of chaos ya kimaisha, ya kiroho, ya kifamilia. Lakini Mtume Paulo anasema ingawa tunataabika kila upande, hatuangamizwi. Twaona wasiwasi, lakini hatukati tamaa. Twateswa, lakini hatuachwi. Twatupwa chini, lakini hatupondwi. Tunapomaliza, hebu imba na mimi wimbo. Usinipite Mwokozi,